Rais wa Tanzania John Magufuli amesema kuwa wamekubaliana na mgeni wake Rais wa Misri Jenerali Abdel Fattah el-Sisi kushirikiana katika masuala ya afya, ambapo wataongeza fedha na vifaa tiba kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili kufanya upasuaji wa figo ifikapo mwaka 2020. Rais Magufuli amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari Ikulu Dar es Salaam akiwa na mgeni wake Rais wa Misri Bwana El-Sisi. Maeneo mengine ambayo wamesema wamekubaliana ni pamoja na ushirikiano katika kukuza biashara, ulinzi, utalii, uwekezaji, ikiwemo Misri kujenga kiwanda kikubwa cha nyama nchini humo kufuatia nchi hiyo kuwa na uhitaji mkubwa wa nyama, ikizingatiwa kwamba nchi hiyo asilimia 95 ni jangwa na asilimia 5 iliyobaki ni ya kilimo.
وأود أن أنتهز هذه الفرصة لأؤكد عميق تقديرنا لدور تنزانيا والرئيس ماجوفولي في تعزيز السلم والأمن في القارة الإفريقية بشكل
Hata hivyo, licha ya makubaliano ya kisekta waliokubaliana viongozi hawa wawili, Tanzania imekataa kukubaliana na matakwa ya Misri ya kutaka kuendelea kutumika mikataba ya kikoloni ya matumizi ya maji ya mto Nile na kuelezea kuwa mazungumzo kuhusu matumizi ya mto huo ni kwa faida ya nchi zote yataendelea. Mikataba hiyo ya kikoloni inaipa Misri mamlaka ya kutumia maji ya mto huo kadri inavyotaka pamoja na Sudan, na kuziacha nchi nyingine 11 ikiwemo Tanzania kutofaidika na mto huo unaoanzia ziwa Victoria nchini Tanzania.
التعاون القائم بين المؤسسات.
Tumezungumzia pia masuala ambayo hayajafikia mwafaka ya swala la mto Nile, na tumekubaliana kwamba tuendelee kuwaengage nchi mbalimbali zinazohusika na swala la mto Nile kwa ground ya win-win situation, ili nchi zote ziweze kufaidika na mto Nile. Na amependekeza juhudi mbalimbali ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya mazungumzo na kuya revive mazungumzo vizuri, na sisi tumesema wala hatuna tatizo, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba matumizi ya mto Nile yanazifaidisha nchi zote ambazo zinatakiwa kupata maji.
Misri kwa takriban miaka 18 imekataa kusaini makubaliano ya matumizi ya maji ya mto huo kuwa na manufaa kwa nchi zote, na waziri wa maji Mhandisi Gerson Wenge anazungumzia swala hilo.
Sasa Egypt na Sudani hawajasaini ule mkataba. Kwa hiyo nchi zingine zimesaini, zingine bado hazijasaini. Lakini nchi nyingi sasa zinaelekea karibu 6 zimesaini ule mkataba ambao matumizi ya ule mto Nile utakuwa kwa faida kwa nchi zote wanachama. Ndo hasa na ziara yake hii ya rais hii ni kufuatilia hiyo hiyo. Ina sasa sisi serikali sisi tunasema kweli tunataka faida iwe kwa Misri, lakini iwe kwa Tanzania, iwe na kwa Rwanda, iwe na kwa Burundi, nchi zote 11. Ni jambo hilo tu. Sasa vile vitu ambavyo vinafanya wenzetu wasikubalie, wanang'ang'ania kutumia zile sheria za zamani za wakati wa koloni ambapo zilikuwa zinatoa fursa kwa Egypt kuwa na nguvu zaidi ya kutumia maji yale kuliko nchi zingine. Sasa wanachama wengine wanasema hapana, lazima sisi wote, si ndio tunaotunza maji yale. Sasa lazima na sisi tuwe na uwezo wa kutumia, tujenge mabwawa, tupeleke maji kwa wananchi. Kwa hili jambo ndio hilo ambalo tunafikiri tutafika mahali tutaelewana.
Rais wa Misri yuko katika ziara ya siku mbili nchini humo kwa ukaribisho wa Rais John Magufuli.